Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana kwa huyu mwanadada ambaye anajiita Keisha. Mwanadada ambaye anajiita Keisha, yeye bwana anasema ni shangazi yake na NJ. Shangazi yake ni J. Amekuja hapa bwana kwa Juma Lokole na kutoa comment moja ambayo imepata comment nyingi sana, replies nyingi sana. Ambapo huyu bwana Keisha anasema kwamba Diamond Platnumz alivyo mbovu wa sura, hana muonekano mzuri wa sura. Jamani, ni huyu Keisha, sio mimi. Kwamba bwana Diamond Platnumz alivyo na muonekano mbovu wa sura, asijichanganye kwenda kuzaa na Zuchu, kwa sababu mtoto atakayetoka pale atakuwa ni mbaya balaa. Anasema kwamba hizo pesa zenu mlizonazo jamani zisiwafanye mjisahau kuwa nyie mna ubovu wa sura. Unaona bwana, anasema kwamba hizo pesa zenu mlizonazo zisiwafanye mjisahau kuwa nyie ni wabovu wa sura. Hizo pesa huisha na sura zenu zitarudi kama zilivyokuwa. Kwa hiyo kama umejichanganya umeenda kuzaa na mwanamke asiyeeleweka, manake mtoto atatoka pia ni wa ajabu. Haya, wacha niwasomee kitu ambacho kuweza kukiandika, niwasomee pia na comment chapchapu za watu wanasema nini. Keisha anasema hivi, Domo, wamemuita Domo ambaye ni Diamond Platnumz sasa. Anasema kwamba Domo ulivyo mbovu na huyo Zuhura pia alivyo mbovu, usisubutu kuzaa naye. Kazai na Tanasha Donna Oketch. Tena hizo pesa zinazowafanya mjione kuwa nyie ni wazuri zina mwisho wake, na riri fesi zenu zitarudi. Nyie mnatisha. Kazai na Tanasha Donna Oketch kwa mara nyingine tena. Huo ni ushauri tu nakupa. Mkwe ndo yuko kama hivyo. Manake hapa Juma Lokole alikuwa ameposti Mama Zuchu akiwa anaulizwa na Zuchu kwamba bwana eti mama, asili ya mapiano ni ipi? So huyu hapa anasema eti Zuchu, eti mamake Zuchu naye pia hana muonekano. Anasema Zuchu pia naye yuko hivyo hivyo, pamoja na kujiweka vizuri kote, ila hakuna muda ila kuna muda sura yake inatoka nje, ni mbovu sana. Sasa hapa baada ya kusema hivyo, kiukweli replies ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kwamba haya muumbaji wa viumbe, anasema kosoa kweli kweli kama umemaliza uzazi. Ndio nyie mnakujaga kuzaa watoto wenye ulemavu, mnaona kama Mungu kakosea, lakini kumbe umekuwa mkikosoa sana duniani. Anasema na Mungu anakulipia. Ndio maana wanasemaga ile kuna ile kwamba usimcheke mtu mwenye matatizo kwa sababu unaweza ukaja ukapata au ukazaa mtoto ambaye ana matatizo kuliko yule ambaye ulikuwa unamcheka. Unaona bwana. Ndio maana hata watu wengine pia wakiwa na ujauzito wanakuwa wanasema bwana, usimcheke mtu labda kama amepita hapo na nini, labda ana matatizo fulani ukaanza kumcheka kwa sababu huwezi ukajua pia na wewe kesho utajifungua mtoto wa aina gani. Inapata vizuri eh? Ya, kuna tunasema nini, kuna vitu kama hivyo na mpaka kuja kufikiwa kusemwa, it means kwamba vilishagawahi kutokea. Yakaja akasema mama midomo, anasema kwamba nimetoka kuona midomo yako ilivyovimba huko kwa profile, una kitu ingine wacha midomo, kwamba una kitu kingine wacha midomo. Anasema juu umeadvertise sana midomo mikubwa. Kumbe sielewi, unaona wewe umekaa vizuri sana ama? So huyu hapa nadhani anaongelea issue kwamba ametoka kumwangalia huyu binti ambaye ni Keisha, ameona tu midomo yake ilivyo mikubwa. So anamuuliza kwamba una kitu kingine tofauti na mdomo, maana naona una advertise sana mdomo wako mikubwa, midomo yako mikubwa. So sielewi wewe unaona kwamba hiyo midomo yako imekaa vizuri. So huyu hapa nadhani na yeye yuko anamkosoa kwamba wewe unamsema Zuchu kuwa ni mbaya, wewe mbona hauna kitu chochote tofauti na kuwa na mamidomo makubwa. Huyu akaja akasema wewe kama ni mzuri, mbona akaunti yako umeweka picha za watu wengine? Hujiamini na lisura lako kama uji wa mgonjwa nyoo. Huyu akaja akasema pia kwamba tangu lini mama wa mtu akawa mbaya? Tafuteni followers kwa njia nyingine jamani, sio kukosea mama zetu adabu. So huyu hapa amekuja kumkosoa huyo aliyesema kwamba Huyu manake huyu ambaye anajiita ni shangazi yake ni Jay, Keisha huyo. Kumkosoa mama yake Zuchu eti mama ana sura mbaya, mtoto pia ana sura mbaya. Kwa Diamond Platnumz asijichanganye kuzaa na Zuchu kwa sababu mtoto atatoka mbaya vile vile. Kitu ambacho huyu hapa anasema hiyo ni kukosea adabu mama. Unaona bwana, ni kumkosea adabu mama kwa sababu mama yule hauwezi ukakaa ukasema eti mama wa mwenzio ni mbaya. Pana bwana, hiyo inakuwa ni uvunjifu wa heshima. Yakaja akasema pia kwamba akaja akaanza kuwajibu huyo Keisha, anasema kwamba nendeni mkanitazame vizuri. Huyu akaja akasema kwamba nitazame vizuri, anasema mimi ni mzuri kuliko huyu ambaye mnamsema Zuchu. Yakaja akasema da, una hasira sana na maisha sister. Anasema kwamba yani hasira zako umezipeleka kwa wrong person. Anasema pambana tu na maisha yako, yatajipa. So huyu hapa anasema huyu kinachomsumbua ni hasira za maisha. Anasema kwamba na hasira zake amezipeleka kwa wrong person. Anasema so cha msingi ni kupambana tu na maisha yake, kila kitu kitajipa. Huyu akaja akasema kwamba nimtazame wewe ndio unaumba binadamu. Anasema kwamba sisi tunamuona ni mzuri tu huyo Zuchu. Anasema wewe na uzuri wako una maisha gani? Wacha roho mbaya wewe. Anasema Mungu atakupa kizazi kibaya na wewe ukosolewe. Yakaja akasema pia kwamba tafuta hela, wacha makasiriko. Zuchu she is natural beauty. Anasema kwamba wewe huyo Tanasha wako kwamba ashawahi kujiposti akiwa natural, ama nyinyi ndo mnaodanganywa na hizo picha za mitandaoni. Yakaja akasema pia kwamba nenda basi wewe ukazae naye huyo Diamond Platnumz. Anasema wewe ambaye uko mzuri pumbavu.